Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. It will take a miracle for President Ruto to win a second round of his presidency come 2027. Itahitaji maajabu ya Musa ndiposa Rais William Ruto aweze kushinda kiti cha urais kwa duru ya pili mwaka 2027. Hata kana kwamba wataungana na viongozi wa upinzani kama vile Raila Odinga, I don't think whether that one will change the litmus paper. Sioni kabisa endapo Raila Odinga wakiungana na Rais William Ruto mambo yatabadilika. In fact, mambo yataharibika zaidi. Ninazungumza nini? Vijana katika kaunti ya Mandera asubuhi na mapema siku ya Jumatano tarehe 5 mwezi ni wa Machi mwaka 2025 waliweza kuamuka wakaamua kuchinja, kung'oa na kuharibu bango billboard ambayo ilikuwa imeezekwa kaunti ya Mandera, town ya Mandera, kumkaribisha Rais William Ruto pale. Imagine Rais Ruto alikuwa pale wiki mbili ambazo zimeweza kupita, lakini siku ya tarehe 5, siku ya Jumatano mwezi, I think today is on Wednesday, yeah, mwezi wa 3 mwaka 2025, vijana wameamka, wameng'oa ile billboard, wamesema kwamba hawataki kusikiliza mambo ya Kaongo, hawataki kusikia mambo ya Rais Ruto. Na kitu ambacho kimeweza kuwafanya wameng'oa ile billboard, wanasema kwamba Rais Ruto hajaweza kutimiza ahadi za kampeni pamoja na uongozi wake mbaya. Angalia ikanda.
Wajir Mandera County Lato.
Just imagine, ladies and gentlemen, unaona hii kaunti ya Mandera, unaona kaunti ya Turkana, unaona kaunti ya Wajir, unaona kaunti ya Lamu, Kilifi ni ngome za Raila Odinga, Mheshimiwa Baba. I was thinking that Raila Odinga sasa hivi venye ameweza kuonyesha dalili za kufanya kazi na Bwana Ruto, watu wa hizi kaunti, watu wa haya maeneo ambayo nimeweza kuyataja, wataona ama wataonelea ama wataanza kumpenda William Ruto. Inaonekana kwamba wananchi wameweza kufumbuka macho, wamegundua kwamba hawataweza kufuata wanasiasa, bali Watataka maendeleo. Just imagine, Rais Ruto alikuwa katika kaunti ya Mandera kama wiki mbili ambazo zimepita, alikuwa pale, kumaanisha mambo yote ambayo Rais Ruto aliweza kuwaambia wale wananchi wa Mandera walikuwa wanajua kwamba ni ya uongo. Kumaanisha ngojera zote ambazo Rais Ruto alikuwa anawaambia wananchi walikuwa wanasema kwamba ni uongo. And now I tend to believe that wale watu ambao waliweza kufika kwenye mkutano wa Rais Ruto upande wa Mandera, they were mobilized. I'm guessing they were mobilized because you can't tell me that watu wanaweza wakajitokeza waenda msikilize Rais Ruto, then wiki mbili baada ya Rais Ruto kuondoka pale waweze kung'oa ile billboard. By the way, kuna wale ambao watasema ati kwamba Rais Ruto hakukuwa upande wa Mandera. Hebu msikilize jinsi ambavyo alikuwa anawaambia watu wa Mandera, barabara iweze kutoka Mandera iende Gari, iende Kotulo pamoja na eneo zingine.
Tunaelewana? Jambo la tatu ambalo lazima nifanye, niliwaambia I must do three things so that we can eliminate ile marginalization ambayo imeendelea Northern Kenya. Nimesema I will do three things. Ya kwanza ni kuondoa mambo ya vetting. Ya pili ni kuunganisha mambo ya stima. Ya tatu ni kupanga mambo ya barabara. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sikizeni watu wa Wajir, nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Sawa sawa? Munisikize kwa makini. Hii Wajir mara nyingi kutoka hapa kwenda Nairobi ni balaa kubwa sana. Barabara hiyo kwenda huko ilimekuwa na matatizo makubwa. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni sasa kwa masikio yenu. Sawa? Serikali ya Kenya tumeungana na African Development Bank, tumeungana na World Bank, tumeungana na Arab Bank na tumeunganisha barabara. Na mimi nataka niwatangazie barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera kilomita 750. Tumeweka pesa bilioni 100 kujenga hiyo barabara, na mimi nataka munisikize kwa makini. Barabara tayari tuko na pesa na contractor ya kutoka Isiolo mpaka Kulamawe. Tuko na contractor na pesa kutoka Kulamawe mpaka Modogashe. Tuko na kutoka Modogashe kuja Samatar, ilikuwa under annuity program. Hiyo annuity last week nimecancel maneno ya annuity. Sasa nimesema tutajenga kwa sababu hiyo annuity tumengojea miaka 5 na hakuna kazi inaendelea. Kutoka Samatar, mnanielewa? Kutoka Samatar mpaka hapa Wajir tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi inaanza. Kutoka hapa Wajir kwenda mpaka Tarbaj tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi itaendelea. Kutoka Tarbaj mpaka ifike Kotulo, hiyo barabara vile vile tuko na pesa na tuko na contractor, kazi itafanyika. Kutoka pale Kotulo mpaka hiyo town inaitwa Kobo, hiyo Kobo pia tumeweka pesa na tuko na contractor, barabara itajengwa. Na kutoka Kobo mpaka ifike Elwak, hiyo barabara vile vile we have the money and we have the contractor, we are going to construct that road. Na kutoka pale Elwak mpaka ifike Gari, pia hapo tumeweka pesa na tuko na contractor. Na kutoka Gari mpaka Ramo, hiyo pia tuko na pesa na tuko na contractor. Kutoka Ramo mpaka Mandera ndio bado iko maneno kidogo, lakini mimi nitatengeneza this week. Ilikuwa under annuity, nitabadilisha tuweke pesa ya Kenya, ndio barabara itoke Mandera ikuje Ramo, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine. Nyinyi watu wa Northern Kenya tunaelewana wangwana? Mnanisikia ama hamjanisikia? Tuko pamoja? And that is my commitment, because I want to eliminate The marginalization and the discrimination that certain parts of Kenya have been subjected to for a very long time. We want to say this country belongs to all of us and we must develop our nation equally and make sure that we unlock the possibilities and the opportunities that exist in every part of the Republic of Kenya. Watu wa Wajir, mnakubali twende hiyo barabara?
Unajua, ukiweza kuangalia hawa watu ambao wameweza kung'oa ile billboard, bango ambalo lilikuwa limechorwa picha ya Rais Ruto, ni vijana. Na vijana hao wamekasirika, hawataki kumuona Bwana Kasongo. Na mtaniambia eti kwamba Rais Ruto atapata kura. Imagine, hizi ni sehemu ambazo Rais Ruto kipindi ambapo alienda pale aliweza kufungulia mipaka, aliweza kuondoa vikwazo ambavyo vilikuwa vimewekwa na watangulizi wake kama vile Kibaki, kama vile Uhuru Kenyatta, kwamba watu wa Mandera, watu wa Turkana, watu wa Garissa, watu wa Wajir wasije wakapata vitambulisho bila ya kuweza kukaguliwa na kujulikana endapo wale ni wazawa wa Kenya. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba Rais Ruto sasa venye aliweza kuondolea vile vikwazo na akaweza kuwanyooshea barabara watatulia. Kumbe wamemgundua kwamba ni muongo. Intention ya President Ruto ilikuwa ni kwamba akifungulia ile mipaka, akiondoa vile vikwazo ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa wale ambao wanataka kupata vitambulisho, atapata kura nyingi kutoka eneo la Mandera, kutoka eneo la Wajir, in general Northeastern Kenya. Sasa hivi ameanza kuona kwamba ni moshi tu. Sasa are they going to blame Fred Matiang'i for those youths ambao waliweza kuprotest upande wa Mandera? Are they going to blame Rigathi Gachagua? Are they going to blame Kalonzo Musyoka? Are they going to blame Martha Karua? Sababu kubwa ambayo imeweza kuwafanya hao vijana kuandamana na kung'oa hilo bango la Rais Ruto ni Rais Ruto kutotimiza ahadi za kampeni pamoja na uongozi mbaya. Nimekuwa nikiona bloggers wa serikali wakisema, oh, Rais Ruto atapata kura nyingi kutoka northeastern part of Kenya. Oh, sijui northeastern part of Kenya kuna kura nyingi kushinda Mlima Kenya. Sasa kura gani nyingi hizi ambazo Rais Ruto atapata kutoka northeastern kama unaona wanang'oa hizo bango? What are those promises ambazo Rais Ruto aliweza kuambia na hajaweza kutimiza? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video. Hichi ndicho kituo ambacho tunazungumza lugha ya Kiswahili na tunaelezana yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Jamani, endelea kunisapoti na mimi nisonge mbele. Nina imani kwamba mtanisapoti na mimi ninawahakikishia kwamba nitakuwa nazungumza na nyinyi. Mimi sitakuwa na tetea serikali ambayo sioni umuhimu wake kwa wananchi. Jinsi ambavyo wengine wameweza kununuliwa, wanatetea serikali ambayo hatuoni. Reason number one ambao ninaamini kwamba imeweza kuwavutia hawa vijana kubomoa hiyo billboard. Number one, it is because of a high rate of unemployment opportunities for youths. Kwani umeona wazee wakipanda hapo juu kubomoa hayo mabango? Mzee hawezi akapata nguvu ya kupanda mpaka pale juu. Huyu ni kijana, na huyu kijana maybe alikuwa na tumaini na imani kwamba Rais Ruto akiingia mamlakani atawapea kazi. Hiyo kazi wamesubiri hawajaona, wamesubiri hiyo kazi hawajaweza kuiona. Na Rais Ruto aliweza kuahidi kwamba atawapea kazi mpaka watachoka na kazi. Kazi ambazo anawapea ni kutoa vijana katika taifa letu la Kenya, kuwapeleka Saudi Arabia waende kufanya kazi pale Qatar, Kuwait, na ili hali kipindi cha kampeni aliweza kuambia kwamba ataunda kazi katika taifa letu la Kenya. Hiyo ndiyo ahadi ambayo hajaweza kutimiza. Number two, it is because of The insecurity saga in the northern part of Kenya. This is Mandera and not Kisii. This is Mandera and not Kisumu. This is Mandera and not Kericho. This is Mandera and not Bomet. Mandera iko na matatizo ya kiusalama. Na kitu cha kushangaza ni kwamba Rais Ruto ameweza kuondoa vikwazo vya kuzuia watu wasiojulikana kupewa vitambulisho. Sasa hata watu wa Mandera wanashangaa kwamba watakuja kuishi na Al-Shabaab, kwa sababu serikali sasa hivi ninasikia kwamba wameanza kurecruit watu kutoka Somalia, wanawaleta Kenya, upande wa northeastern part of Kenya, wanawapea vitambulisho ili wakuje kumpigia Bwana Ruto kura. Sasa hata hao wanashangaa watakuja kuishi na Al-Shabaab, watakuja kuishi na wahalifu. Mambo kama haya ndiyo yanachochea hawa wanabomoa. Msije mkafikiri eti kwamba wameweza kununuliwa kuharibu hayo mabango. Hii ni ngome ya Raila. Kama wananchi wangekuwa ni wale wa kubebewa akili, wangetulia kwa sababu Raila sasa hivi anafanya kazi pamoja na William Ruto, watulie. Lakini kwa sababu mambo ambayo yanawakumba ni mambo ambayo wanaona kwamba hayajaweza kutekelezwa, wameweka siasa kando. Wamesema kwamba lazima waonyeshe Bwana Ruto mahala ambapo nyoyo zao ziko. Number 2, number 3, number 4. I think it is because of early campaigns. It is because of early campaigns ndio iliweza kuwafanya wananchi wakabomoa hayo mambo ama hayo mabango kutoka upande wa Mandera. Just imagine eti sasa mmetundika bango kubwa, welcome Mr. President to Mandera. Wananchi hawaoni maendeleo. Welcome Mr. President to Mandera. Wananchi hawaoni maji kwa ground. Hapo kwa Mandera, hilo bango peke yake. Do you know what it means by advertisement? Mnajua kweli advertisement ni nini, wapenzi watazamaji? Hilo bango peke yake venye liko hapo, it costed 500,000 to put that post there. I've been doing advertisement there back and I know hiyo billboard imecost 500,000 kuiweka hapo for one month. Just imagine serikali imetumia 500,000 kuweka hilo bango hapo eti welcome to Mandera, ile hali kuna wananchi ambao hawana nini? Maji. Kuna wananchi ambao hawana madarasa upande wa Mandera. Kuna wananchi ambao hawana kazi upande wa Mandera. Na bango la shilingi 5,500, 500,000 limeweza kuwekwa pale kwa mwezi. Wananchi wamechoka. Ya, wananchi wamechoka, watazamaji wangu. Na mimi siwadanganyi. The moment umeweza kuweka lile bango pale, you are advertising that 2027 we are going to stand with William Ruto. To stand with William Ruto with no development. Na wananchi wamesema kwamba we don't want early campaigns. Work for us, 2027 itajipanga. So wamesema kwamba hatutaki kuona huyo mtu hapo, ondoa kwanza, afanye kazi. Akifanya kazi hata hatahitaji kuweza kuweka bango, hatahitaji kuweza kuwezeka bango, wananchi watampenda wenyewe. Do you think William Ruto will win 2027 general election? See you in the next video. According to me, unless a miracle happens.